Kama wewe ni mwanaume na unaishi kwa nyumba yenye haulipangi rent, haujui stima inalipwa aje, haujui maji inalipwa aje, haujui rent inalipwa aje, haujui stima, Netflix inalipwa aje, and you're always carrying yourself around na kashort na kavest. Ukiweka mguu kwa TV ukiuliza penye remote iko, shame on you. If you call yourself a man na unaenda na demu wako out na ni analipa bill, shame on you. Sasa unaitisha whisky unasema tu kunywangi vodo. Hauna hata adabu. What happened to men who are actually providers? What happened to men who had the balls to take care of the family? What happened to men who had the balls to take care of their girlfriends? Is it that you guys were raised the wrong way? Should we blame our mothers? Ama shida iko wapi exactly? Why is the rate of single mothers increasing? Why aren't you guys taking your fucking responsibility to raise your own children? Can you imagine the kind of generation of kids that we are raising? Eh? With only one available parent. Let me not call them single parent because they are not. They are the available parents. Yani ilifika wapi mpaka mwanaume anakuwa comfortable, anaishi kwako from January to January na halipi hata bill moja, hata and in fact atakaa kwa meza even yani nakosa hadi words. Like, you're a woman, you're the one who's buying food, you come in the house, you cook, umserve. Aende kwa bafu aoge, maji halipi. Aone Netflix, enye halipi. Akae kwa nyumba halipi. Akule chakula halipi. Na bado akushinda amekudinya the whole night. Ni nini mbaya? Is it that our mothers ndo waliwaraise vibaya? Is the society against you guys? Sielewi. I'm not understanding at all. Why is the rate of single mothers increasing? Why aren't men taking responsibility of their kids? It's not so hard. Kununulia tu mtoto wako Pampers, kununulia tu school fees. It's not so hard. In fact, men who take responsibilities, mi naonanga actually God huwa anawa bless because njia zao zinafungukanga tu. Unapata amepata promotion job, ame like akosangi hata kazi. But those motherfuckers who don't take responsibility wanashindanga wamehangaika. And even in families, you find like even big brothers, inafika mahali anategemea even their younger sisters. Yet it's supposed to be the other way round. In families unapata hata ni brothers ndo ameingia kwa drugs, mnang'ang'ana kumpeleka rehab, sijui madem ndo wanashikilia maboma zao. Dem ndo anaenda kujenga choo kwao. Dem ndo anasema acha nijenge mamangu nyuma. Why? Madem anakata kuolewa. Kwa nini? The same same fucking reason. Men are not stepping up. Juu sasa haja gani uolewe bado ulipe bills, bado ukulwe, bado ulee, bado uzalie mtu, and you're the one who's doing everything. Doesn't make sense. Sasa hii tunageuka tunaanza kukua plant mom, cat mom, dog mom, whatever. Like it's disgusting. Huh? The rate of lesbianism is even increasing. Juu msee napiga hesabu nikidate dem mwenzangu, at least naweza enda kwa nyumba nipate amepika. At least nitampata hata ameosha vyombo. And like, uache jamaa kwa nyumba unafikiria ataosha vyombo. Very few, very few. Na hao majamaa bado hawataki kulipa bills, mtu wangu. They don't want to step up as men. They're not providing the way our grandfathers used to provide, the way our dads used to provide. They are not. Our mothers, our grandmothers, hawakuwa wanaenda job. They used to take care of the kids, nini, house, nini, because everything else was being taken care of. Lakini sasa saa hii, dem a take care of vitu za nyumba, tena bado a take care of the bills. Na wewe uko tu hapo umebeba balls. Unazunguka nazo kuna short. Na jezi ya Manchester kwa nyumba kwa umebeba remote. What the fuck? It's disgusting.